Harakati za Bongo.
Mkutano mzuri ambao kama ilivyo ada yenu, waandishi mmekuja kwa wingi, mnaendelea kusupport mchezo huu ambao ndio mchezo wa wanyonge na ndio mchezo unaopendwa zaidi katika nchi yetu, na kwa kifupi ndio unaopendwa zaidi duniani. Kwa hiyo tuviendelee au tuendelee kuvishukuru vyombo vya habari kwa support kwa mchezo huu murua zaidi hapa nchini. Sisi klabu ya Simba kuelekea mchezo wa Jumamosi hatuna mengi isipokuwa ni kuwaomba wafuasi wetu. Hawa sisi hatuwaiti wachezaji wa 12. Huu ni mchezaji wa 12, 13, 14, 15. Ndio mchezaji muhimu zaidi, ndio nyota wa klabu ya Simba. Simba haina star zaidi ya mshabiki wa Simba. Waliobakia wote ni wachezaji, lakini star wetu mkuu ni mfuasi wetu, mshabiki wetu. Ndio ngao yetu na ndio kinga yetu na ndio dawa yetu. Kama alivyokiri Jafar kwamba watakutana na washabiki wengi wa Simba. Hiyo si Simba inatupa faraja kwamba watu wanajua ukija Taifa unakutana na umma wa watu 60,000 wanaohanikiza na kuzomea. Haya, niwaombe sana washabiki wetu. Hii mechi kubwa, tumeshinda mara mbili mfululizo ngao ya hisani, tunahitaji kushinda tena mara ya tatu. Nataka kuchukua ngao za hisani kila zinazokuja kwa miaka 10 mfululizo, kama ambavyo tutachukua ubingwa wa ligi kuu miaka 10 ijayo mfululizo, back to back 10 years. Hakuna kumwachia mtu. Kwa hiyo nataka na ngao za hisani tuziokote. Sasa hivi mwaka huu tumekubaliana ndani ya club kwa wachezaji, huu ni mwaka wa trophies. Hatuachii kikombe. Mwaka huu tumekubaliana kabisa. Huu ni mwaka wa trophies. Kila kikombe tutakachoshiriki tunataka kukichukua. Tunajua tutakuwa na changamoto kubwa sana ya ubingwa Afrika, na ndio maana klabu imeweka lengo, target yetu ni semifinals. Tukivuka hapo alhamdulillah. Lakini hivi vingine vya nyumbani hivi tumesema hivi ni kidile mwali kivika, unavichukua, unaviokota, unaviweka ndani. Lakini tunajua unaenda kucheza na timu nzuri, Azam timu nzuri sana. Mimi ukiniambia katika timu za Premier League timu bora ukiacha Simba ni Azam. Yes. Nenda hata kwenye statistics za usajili. Wamesajili kifundi, wana wachezaji wazuri, wenye weledi, wana experience, lakini kuna mchanganyiko wa vijana wadogo na wachezaji wakongwe, lakini wana kocha mzuri sana. Mwaka jana niliwahi kuandika mali watu waliona kama mjinga hivi. Niliwahi kusema kwangu mimi kocha bora wa Premier League ukiacha kocha aliyeshinda kikombe ni kocha wa Azam ambao wakati ule kwa KMC. Unaitoa timu ambayo imepanda ligi kuu msimu wa kwanza, unaipeleka mpaka kwenye nafasi waliyopata KMC kwenye kombe la shirikisho la Azam na ligi kuu. Yule sio kocha wa kawaida, anajua mbinu. Yaani nimemwangalia toka akiwa mbao, ana mbinu za kimpira. Anajua naenda kucheza na Simba, nicheze vipi, niingie vipi. Ni kocha bora, yani nyota wa mchezo wa Azam. Wakati sisi nyota wetu ni mshabiki, nyota wa klabu ya Azam ni kocha wao. Unajua atakujaje. Mimi namheshimu sana yule mwalimu sana, na niliwapongeza sana TFF kwa kumchagua yule mwalimu kuwa kaimu kocha wa timu ya taifa, na naamini anaweza akakabidhiwa jukumu hilo rasmi. Kwa hiyo tunakwenda kupambana na kikosi chenye kocha bora, chenye wachezaji wazuri, na wametoka kucheza mechi kubwa mbele ya washabiki wengi, kwa hiyo hawatakuwa na hofu. Ingawa wale waliingia bure kule Ethiopia, sisi hapa tunalipa kiingilio. Na kiingilio kama alivyokitaja TFF 5,000 ni rahisi sana kwetu, ndo tushazoea hivyo. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wote waje waangalie mchezo huu, na bila shaka, sababu mchezo huu faida yake ni kubwa ni nini? Tunarejesha kwa jamii. Hatuwezi kuwa tunacheza mpira afu haturejeshi kitu kwa jamii. Kwa hiyo TFF na sisi vilabu, kile kitakachopatikana kwa sehemu fulani na kwenda kusaidia jamii yetu kadri ambavyo TFF ilivyopanga. Lakini niwaombe, kuna jambo Very special. Sisi tumezindua jezi, tunauza jezi, lakini kuna mfyatuko umeanza kuibuka wa jezi mpya za Simba ambazo sisi klabu hatuzitambui. Na wenzetu wa kanda maalum, lakini tumewaomba na wizara. Kwanza wizara tusaidie jambo moja, kwa kushirikiana na mamlaka zinazohusika kwa maana ya TRA na vyombo vingine. Jezi hizi zinafyatuliwa huko Asia huko, lakini zinakuja aidha kwa ndege ama kwa meli na zinapita katika viwanja vyetu hivi hivi na bandari yetu ile. Sasa unaingia mzigo wa jezi 30,000, ni rahisi tu. Sisi tuna wakala wetu, sio wakala, tuna mtu rasmi ambaye tumempa mamlaka ya kuuza na kusimamia jezi zetu. Wasiliane na klabu. Namna rahisi ya kuzuia hawa watu vibaka hawa ni kwamba jezi zimeingia airport au bandarini, jezi 50,000, mamlaka ziwasiliane na sisi. Hizi jezi mnazijua, mnazitambua zenu, kwa sababu vinginevyo kila siku tutakuwa tunapiga. Hiyo ndio njia ni rahisi zaidi ya kuanza kuzuia ya kwanza. Kwa hiyo tumeiomba Wizara ya Michezo na wametuambia tuandikie rasmi ili waweze kuwasiliana na hivyo vyombo kuzuia uuzaji wa jezi feki. Sisi jezi ndio club pekee jezi inatupa faida. Wengine hawaoni faida ya jezi, wanazindua tu ili mradi na wao wazindue. Sisi tunapata fedha 200 million cash na vifaa vyote mpaka mabegi. Kwa hiyo ndio klabu ambayo inafaidika na mauzo ya jezi, ndio ukubwa wa Simba. Sasa katika hili tunapopata Simba, manake na kodi inapatikana, wauzaji wa rejareja wanafaidika, na tuna mawakala wengi kote nchini, na tumeomba mpaka matawi yote sasa yasimamie jezi hizi, wawe maajenti wetu wa mikoani, wa mawilayani. Tupate mawakala Mpanda, Sumbawanga, Mbinga, Ruvuma, Shinyanga, ni matawi ya wanachama wa Simba. Na hapa mjini Tipo anauza, Shafi anauza, maduka mengi anauza, maduka yote ya Romario anauza. Nao wanapata kile cha juu chao 5,000, klabu inafaidika, mnunuaji anafaidika. Kwa hiyo mimi ningeomba Jumamosi tusitafutane muhali, tusitafutane lawama kwenye ishu ya jezi, tusitafutane lawama. Baadaye ajiongee na mambo sasa, ajiongee na Makonda, tusitafutane lawama. Mimi nitakuwa sipo, niko ndani, watakushughulikia hawa watu. Niwaombe wachuuzi, nendeni mkanunue jezi kwenye mtu aliyepewa mamlaka ya kuuza jezi za Simba. Hizi jezi za kufyatua fyatua, matokeo yake jezi zinakuja feki. Jezi ukifanya hivi tu imelaluka. Hatuwezi kukubali hilo jambo. Naomba sana kwa hiyo, na hili ni ombi maalum. Wakati nakuja hapa, uongozi wa klabu uliniomba sana nisisitize swala la jezi feki.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ni kwamba tunashukuru Mungu kwa kukutana tena katika hadhara hii. Ni hadhara kubwa, vyombo vya habari vimekuwa vingi vya kutosha. Sidhani kama kuna mtu ambaye anafanya michezo hajafika hapa katika hadhara hii ya leo. Tuwashukuru TFF kwanza nao vile vile kwa kuweza kuandaa kitu kama hichi, kitu kizuri, kitu ambacho kitawapa nafasi kubwa wale ambao watashuhudia tukio hili zito ambalo hii tunakutana hapa. Kwa upande wetu sisi kama Azam Football Club, kwanza tunashukuru Mungu, timu ilikuwa safari imerejea salama, na baada ya kurejea ni kwamba timu ipo kambini kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Simba. Ni mchezo ambao utakuwa na ushindani, of course kila mmoja anahitaji kujenga heshima. Charity Shield ni kitu kikubwa sana kwa wale ambao wanafuatilia wenzetu Ulaya jinsi gani wanavyochukulia umuhimu wa mchezo kama huu ambao tunaenda kucheza siku tarehe 17. Kwa hiyo niseme tu kwamba baada ya kurejea ni kwamba timu ya Azam imeingia kambini kujiandaa na mchezo huu wa Simba.
Ni mchezo ambao kwa upande wetu sisi kama Azam Football Club tutautumia zaidi na zaidi kwa maana ya kufanya marekebisho baada ya kucheza mchezo wa kimataifa kule Ethiopia, na mwalimu vile vile anahitaji kufanya marekebisho kipindi hichi ambacho tupo kambini, lakini marekebisho haya atayafanya kwa kuangalia jinsi gani mwelekeo wa timu baada ya kucheza na Simba, kwa maana ya kuangalia tusirudi nyuma kule tulipotoka, tunahitajika kama Azam tuende mbele zaidi. Kumbuka tu kwamba tuna mchezo wa marudiano dhidi ya Ethiopia tarehe 24. Kwa hiyo mechi ya Simba hii ni very sensitive kwetu, kwa wachezaji wenyewe wanafahamu kwamba umuhimu wa mchezo huu, kwa maana kwamba kila mmoja anatakiwa aonyeshe uwezo wake, na ndio dira ya mechi yetu kuelekea mchezo wa kimataifa ambao unakuja. Simba tumekutana nao mara ya mwisho katika ligi, of course tukatoka sare bila kufungana. Ulikuwa ni mchezo mzuri na mchezo wa ushindani. By that time wakati tunakutana na Simba, Simba wao walikuwa wanahitaji zaidi ushindi dhidi yetu, lakini wakashindwa kutufunga, tukatoka sare. Of course kulizuka maneno mengi sana baada ya mchezo ule wa mwisho kwamba Azam imeibania Simba, lakini tuliwajibu kwamba mchezo wa mpira hauna favorite kwa mtu mmoja. Mchezo wa mpira ni mchezo ambao kila mmoja anaingia uwanjani ili apate matokeo mazuri, kwanza awape furaha mashabiki wake, lakini vile vile kama timu unaposhinda maana yake unajenga rekodi katika timu yako kwamba umeifunga timu fulani. Kwa hiyo so far so good, tuko vizuri. Tunaisubiri tarehe hiyo ifike tuweze kwenda uwanjani kupambana dhidi ya Simba Sports Club. Of course as Azam Football Club tunawaheshimu Simba kwa shauri ni club, ni timu ambayo bingwa wa nchi. Vile vile msimu uliopita kwa mashindano ya kimataifa wenzetu wamefanya vizuri sana mpaka hatua ambayo wameweza kufika. Kwa hiyo tunawapa heshima hiyo, lakini football is about 90 minutes. 90 minutes ndizo ambazo zinaweza zikatoa jibu who is who katika football. Kwa hiyo tusiongee maneno mengi sana, ni kuwataka kwanza mashabiki kuja uwanjani kwa wingi mchezo huo. Tayari hapa msemaji wa TFF tayari ameshatuambia kwamba nini ambacho msimu huu slogan ya mechi hii na kila mtu amesikia. Kwa hiyo so far so good, hatuna majeruhi ambao tumerudi nao, kila mmoja yuko vizuri. Ukimuondoa Aggrey Morris, Mudathir Yahya, hawa ni majeruhi wa muda mrefu ambao hawatu participate katika mechi hii kutokana na kwamba taratibu za kidaktari na utabibu bado muda wao wa kucheza haujafika kurudi uwanjani. Kwa hiyo kikosi ambacho kilikwenda Ethiopia kwenye mashindano ya kimataifa ndicho kile ambacho kitacheza na Simba Sports Club katika mchezo huu wa Ngao ya Jamii ambao tunautarajia inshallah panapo majaliwa tucheze siku ya tarehe 17. Kwa hiyo tunaendelea mazoezi, mwalimu Etienne pamoja na mwalimu Idi Cheche of course wametupa matumaini kwamba kwa jinsi kikosi kwamba hakina majeruhi, kwa hiyo wana kikosi kipana cha kuweza kuipanga timu na kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza na Simba, tunakwenda kutoa upinzani wa kutafuta ushindi. Ushindi maana yake ni furaha, hamna kingine zaidi ya hiyo. Ushindi ni furaha, kwa maana kwamba ukimfunga mtu unapata furaha na timu inakuwa inazidi kujijenga kwa maana ya kujiamini zaidi. Tunaamini kwamba Simba wao wako wengi uwanjani, hilo tunaliamini. According sisi tulivyo, bado hatuna mashabiki wengi sana, lakini timu yetu kama utaona au mmeshuhudia juzi tu tulicheza Ethiopia, wale wenzetu uwanja ulikuwa umejaa takribani wanafika watu 60,000 mpaka 70, jinsi walivyocheza, walivyojipanga kuja uwanjani kushangilia timu yao. Kwa hiyo na sisi vile vile tunaamini kwamba kwa wachezaji wetu walivyokuwa majasiri, uwanja ulijaa vile na tukaweza kupoteza kwa bao moja, lakini timu imejenga ujasiri mkubwa kucheza mbele ya mashabiki wengi kama wale ambao mlishuhudia, na wenzetu kule Ethiopia wanajua mashallah kushangilia kutokana na jinsi gani wanavyojipanga. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo timu imeweza kupata experience. Kwa hiyo tunatumai vile vile siku tarehe 17 uwanja utajaa kutokana na wenzetu hapo wengi sana. Kwa hiyo haitotutisha hiyo kujaa kwao uwanjani. Sisi tunafahamu kwamba mchezo mpira dakika 90 na jinsi gani ambavyo wao wamejipanga ndivyo ambavyo wanaweza kucheza na kuweza kupata ushindi uwanjani. Asanteni sana.